Huyu mwanamke nikimuendekeza huyu nitakufa maskini. Wallahi tena mimi nitakufa maskini. Huyu mkorogee sumu. Kwani ana faida gani? Yaani mimi mkoba ule lazima niupate kwa namna yoyote, mkoba ule mimi lazima niutie kwenye himaya yangu. Hapa nifanyeje? Ngoja kwanza nimpelembe pelembe. Huyu si mtoto wa kike bwana. Kwani nilimpataje mpaka nikamuoa? Mke wangu, hebu njoo bwana.
Vipi kwani?
Poa tu. Kaa basi, yaweke hapa.
Niyaweke. Nayaweka kweli kama ifuatavyo.
Ulikuwa unafanya nini sasa?
Haya kuhusu.
Sasa mke wangu umeshaanza visa sasa.
Umeniita watu na tumekaa pale, niseme nipumzikepo kidogo, nimetoka kunywa chai. Njoo kwanza.
Hebu ngoja kwanza.
Nimekuja, yaweke, nimeyaweka tena hata siwezi kufanya nini.
Yaani si kama hebu kelele basi kwanza. Simu kama ina vibrate. Ah. Dalali Alistila. Ah. Ah, si hapo kwa mama Amina hapo kwenye hapo anapokanganga miogo hapo. Hao boda boda. Sasa shuka nayo hiyo njia. Kushoto hivi. Ina vigae vyekundu. Ndio nyumba hiyo hiyo hiyo, nyumba hiyo hiyo. Njoo dalali, njoo njoo. Ah, sasa wewe anzia milioni 150. Si ndio mke wangu? Anzia milioni 150. Sisi ya kwetu milioni 100 tu. Hatuguswi. Hatuguswi. Milioni 100 hapo sisi hatuguswi. Njoo njoo njoo.
Hey.
Mke wangu, sisi sasa tunakuwa milionea. Hii simu hii yule dalali ndo anakuja.
Dalali yupi labda huyo?
Sasa mimi kwa namwambiaje? Yaani pale kwenye 100 pale sisi tusiguswe. Aongeze yeye mwenyewe cha juu.
Eh, eh.
Hivi ninavyokuambia dalali yuko njiani.
Huyo dalali anakuja kudalalia makalio yako au anadalalia kitu gani ambacho unakiuza humu ndani? Ni makalio unayotaka kuyauza au ni nini? Maana hapa nyumbani sikumbuki kama kuna kitu tunauza.
Sio unauza hii nyumba kila siku naongea kitu hicho, lakini wewe mwanamke una matatizo gani wewe?
Ehe.
Ah, mshaanza kuichekelea hiyo milioni 100. Bado hatujaishika mkononi unaanza kuichekelea.
Nyumba ipi labda kwa mfano ambayo inauzwa humu ndani? Nyumba ipi?
Si tuishi.
Unaumwa kweli wewe mwanaume. Nilishakwambia tangu muda hii nyumba haiuzwi na hakuna mtu anayeuza hii nyumba. Umenielewa? Kama unataka kudalalia, uza makalio yako uende ukanunue mkoba wa kichawi. Yaani wewe mwanaume akili timamu kabisa unayo. Unataka uze nyumba milioni 100 ukanunue mkoba wa kichawi. Unataka mpaka nitoke pale nje niandike tena, umenikumbusha. Lazima nitaandika pale nje kwamba nyumba hii haiuzwi, ogopa matapeli. Wezi nikwambia nyumba hii haizwi. Hiyo milioni 100, yaani unataka uchukue uuze nyumba hiyo milioni 100 uende ukanunulia huo mkoba wako wa kichawi, sijui mkoba wa kichawi.
Sasa ayuzi ya kwako, ayuzi ya kwako, wewe nyumba ya kwako, ya kwako.
Ah, wewe ya kwako
Nani kajenga hii?
wote tumejenga.
Wewe usinunue mabati tu, usinunue mabati tu wewe.
Aha, kwa mabati basi ning'oe mabati ubaki na matofali yako pompompo mkubwa. Itabidi nibandike bango. Nimeshaelewa.
Hivi mke wangu, hebu ngoja.
Nabandika bango pale, nyumba haiuzwi, ogopa matapeli.
Ngoja kwanza. Sikiliza, hebu ngoja kwanza. Wewe sasa hivi una umri gani? Mimi na umri gani? Angalia tunazeeka. Tunaendelea kuishi maisha yake maskini maskini mpaka lini? Kwani rasilimali tunayo? Unataka watoto waje kulisi nini?
Kwani hizo kazi unazozifanya sisi zinatupa kula? Tunakula, tuna nyumba yetu, tunaishi, tuna shida gani? Mara unataka mikoba ya kichawi, mara sijui mikoba sijui ya ukiongea chochote unapata. Kwa unataka uuze nyumba ukanunua huo mkoba wa kichawi, si ndio maana yake?
Ule mkopo utatuletea mamilioni hapa, mamilioni. Nyumba hizi tunajenga hata 8. Mbona wewe huna fikra za mbele wewe?
Mwanaume huyu. Hivi wewe ni mganga gani ambaye?
Dalali. Kishafika. Ingia bana, ingia.
Karibu.
Dalali iko faster huyu.
Dalali mwenyewe ni mwanamke.
Sasa hizi
Salama.
Salama, karibu.
wazima.
Azima, karibu jirani.
Safi tu, karibu jirani.
Asante. Jirani, mimi nimekuja samani
Bila samahani.
na babangu ni mgonjwa, nimetoka hospitali.
Ah.
Sasa hizi kelele nimezisikia kelele toka niko nyumbani, kuna kelele kelele, ni mtindo mmoja. Babangu sasa pressure inazidi kupanda kwa hizi kelele zenu.
Wangu. Unajua wewe huna akili wewe.
Sina akili tena vipi?
Wewe huna akili hata kidogo. Yaani mimi nimekudokozea uwekezaji wa milioni 100 ushaanza kuwatangazia watu. Unaona sasa huyu anaanza kujileta leta.
Nitangazie nani? Hebu subiri kwanza dada, unajua hapa tunachanganya na mambo ya sintofahamu.
Huyu kapata nini?
Wewe amekuja kufuata habari za milioni 100, umsikia hapa nakwambia Wana mgonjwa nyumbani kwao.
Sasa huyo mgonjwa, yeye ugonjwa wake unazuka wakati wa biashara milioni 100 ndo ugonjwa unazuka. Siku zingine mbona
Mimi mwenyewe nashangaa jirani, samahani kwa kweli. Ila nataka nijue, sisi tuko ndani kwetu. Tumekuja mlangoni kwako kupiga kelele.
Hapana.
Sasa sisi tunapiga kelele ndani kwetu. Kelele zinafikaje mpaka kwa majirani?
Samahani, kumbuka hapa ndio tuna majirani hapa na hapa kuna mgonjwa, nakuomba.
wewe jirani. Ina maana katika himaya hizi zote, himaya hizi watu ambao wanaongea ongea ni sisi tu.
Jirani hapo unatafuta matatizo.
Nyumba zingine umeenda kuambia.
Sisi hata hatufunguliage hata redio. Sisi wenyewe ni redio tosha. Uongo mme wangu?
Shemeji, nakuomba samahani, niko chini ya miguu yako, sawa? Mgonjwa, kumbuka niko na kuna mgonjwa.
Sasa si mgonjwa huyo sio anatuhusu nini?
Sasa wewe anatuhusu nini mgonjwa wako?
Shida ya samahani ni kelele, yani kelele zimezidi.
Kelele ni za kwetu jirani, kelele si zinatuhusu sisi humu ndani. Tungekuwa tunakuja pale getini tunapiga kelele ungesema zinafika.
Hebu ngoja nikwambie kitu. Unakumbuka mimi nilikwambia huu mtaa huu una wachawi. Unakumbuka siku ile nilikwambia?
Ila kweli
Shemeji, imefika huko?
Sasa huyu akishasikia masuala ya milioni 100 tayari anataka kuja kuroga.
Shemeji?
Huyu mchawi mmoja wapo.
na wewe kama baba anaumwa, si umpeleke hospitalini hata makelele.
Kasharuhusiwa. Tumeruhusiwa iko
Mmeruhusiwa. Sasa kama mmeruhusiwa yuko nyumbani alafu kelele zinamlipua moyo, manake hajapona
Pressure, yani bado pressure
Hajapona huyo bado hajapona.
bado hajapona.
Hajapona huyo.
useme hivyo.
Mrudisheni hospitali.
Hapana, useme hivyo.
Mrudisheni hospitali.
Mrudishe hospitali. Dada sikiliza nikwambie, mi nawajuaga sana mabinti kama nyinyi wa mtaani hapa. Nyinyi mkishaona kabisa mkishaona kabisa mmesikia habari za mchongo wa milioni 100, unataka kwanza kujipendekeza pendekeza kwa mume wangu, si ndio maana
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa.
Jirani, tusiishi hivyo jana.
kweli inaweza ikawa kweli.
Nini?
Shemeji, samahani. Ni baba yangu, tumekaa mwezi mzima tuko hospitali, tumeruhusiwa jana na bado pressure yake bado ipo juu.
Sasa baba yako, mimi sina baba, mke wangu wewe una baba.
Nina baba na mimi.
Mimi ninaye baba, huyo naye baba, hata yule paka wetu humu ndani anaye baba yake.
Mama sikiliza nikwambie, mimi nawajuaga sana nyinyi watu kama nyinyi. Yaani hapo umeshajua kabisa kuna milioni 100 humu. Hizo milioni 100 ni ndoto ya Linacha mama.
Hapana.
Hakuna cha milioni 100 wala nini.
Hapana.
Unaanza kujisogeza, unaanza kwanza kujipendekeza kwa mume wangu ili akutongoze, si ndio maana yake?
Tena tumefikia huko dadangu.
Tujafikia kwa sababu mpaka umepata confidence ya kutoka nje kuja kutuambia eti sisi kelele. Yaani kweli yeye amekuja kwa kelele. Mimi namjua mume wangu, namjua vizuri, ana macho ya rohoni.
Wewe ujasiri anaopata wapi ujasiri kama huo? Kwanza ngoja kwanza mke wangu, namba yako ya simu ngapi? Hebu weka namba yako kwanza.
Kwamba mkubwa. Mama nyanyuka, nyanyuka. Poyoyo mkubwa. Nyanyuka. Naomba tusije tukavunjiana heshima.
Tena uondoke kabisa.
Samahani, naombeni samahani.
Uuni tu.
Toka bwana wewe, samani nini?
Toka zako. Samani ya wapi? Umesikia milioni 100 unataka kwanza kujipendekeza pendekeza.
Yangu.
Na wewe unaomba simu ya nini?
Kanatembea vizuri. Kanatembea vizuri kweli ya katoto. Sasa sikiliza mke wangu. Hebu tuache mabishano mabishano. Hebu tuelewane basi, eh? Tuelewane, tuepukane na huu maskini bwana. Kila siku mizozo mizozo tu. Mimi nakwambia ule mkoba ule, wewe hujui tu. Ule mkoba ule, hujui wewe maajabu yake.
Wewe sikiliza nikwambie. Hapa hakuna cha kuuza nyumba. Tena sasa hivi umenikumbusha nikitoka hapa naenda kuandika bango pale. Nyumba haiuzwi, ogopa matapeli. Alafu hakuna cha kuuza nyumba. Huo mkoba mwenyewe utaununua utakavyojua mwenyewe. Umenielewa? Na huo mkoba sio wa kichawi sio wa nini, humu ndani hautakanyaga. Hii ni nyumba imejengwa kwa misingi ya Mungu.
Sasa nani kakwambia mkoba wa kichawi?
Uchawi wako peleka huko.
Ule mkoba wa maajabu sio wa kichawi, wa maajabu.
Ndoa maajabu ya wapi? Ya shetani ya Mungu. Mungu ana miujiza, hana maajabu.
Wewe utakufa maskini, wewe utakufa maskini wewe. Na nakuacha na wewe mke mwingine.
Unakufa maskini
Mwanamke gani kaidi kaidi namna hiyo?
Kama utaoa mtafutie nyumba nyingine, hapa hatoki mtu.
Huo mkoba, huo mkoba, mkoba kichawi, huo mkoba, huo mkoba.
Wewe aliyekwambia uende ukakutane na huyo ndugu yako nani?
Mimi nimekuuliza hivi, kwenda mimi kwa wewe sio sababu, lakini sababu wewe uliniambia ule mtoto amefariki na ndugu yangu ananiambia mtoto hajafariki bali amepotea. Sasa wewe hizo taarifa za mtoto amefariki umezitoa wapi?
Kwa hicho ndo kinachokuuma. Hicho ndo kinachokuchanganya wewe. Mtoto wako yule. Mtoto wako? Umekosa kazi za kufanya humu ndani wewe? Una kazi kibao, una kazi chungu nzima. Uko ofisini kazi zinakusubiri. Eti umepoa mguu wako hapo nenda kuonana na huyo ndugu yako. Anakusaidia nini yule chizi yule? Eh? Mara leo hii kaongea amefariki. Haya kwako kaenda kuongea amepotea. Amepotea wapi? Unapomwona huyo ndugu yako anajielewa. Alafu mtu mwenyewe yule kwanza anaongea tu kwa. Wewe una uhakika gani kama mtoto amekufa? Au una uhakika gani kama mtoto amepotea?
Sasa taarifa za msiba si wewe ndio ulinipa?
Wewe hujui kama yule ndugu yako ni mwenda wazimu? Wewe unamuona kama akili zake ziko sawa yule? Mimi nilikupa tu, yani nilikupa tu, sio kwamba nilikupa ni kitu ambacho nilikuwa na uhakika nacho.
Mimi nilienda msibani. Nilienda kuangalia hali ya mtoto, kwa nini amefariki, anaumwa nini. Lakini mtoto hajafariki. Na wewe siku ile umekuja umenithibitishia kwa macho yako, kwa kinywa chako unaniambia unajua mtoto wa binamu yako amefariki. Sasa amefariki vipi na mtoto amepotea tu, ni jambo la kumtafuta na kupatikana.
Kwa hiyo mimi ile siku nimeongea, likali na kufurukuta kwa moyoni kwako linakufurukuta. Ukaenda kuonana na hilo zamwamwa lako hilo. Maana lile ni zamwamwa, azimtoshi kichwani mwake. Acha mambo ya kike, hayo ni mambo ya kike. Umeshindwa kufanya kazi zako hapa nyumbani, umeshindwa kufanya majukumu yako huko ofisini, unaenda kuhangaika na huyo ndugu yako zamwamwa.
Kwa hiyo mimi mwanamke. Sawa. Unanitukana matuzi yako ya hadharani. Basi kanichukulia sketi ndani nivae. Mimi mwanamke kweli? Main point ilikuwa kwa nini unasema mtoto wa watu amefariki? Mtoto wa watu hajafariki, amepotea. Ni jukumu la kumtafuta tu atapatikana. Wewe unamzika mtoto amefariki.
Sawa sawa, lakini mimi si niliongea tu kutokana na ndugu yako mwenyewe akili zake za mwamwa, mimi nikaongea tu. Wewe kwa nini ulivalie njuga kabisa? Yaani kwamba lina usiliasi gani? Mtoto mwenyewe mtoto gani yule kwamba eti kapotea? Mtoto gani? We mtoto weka, mtoto ndo kapotea, sijui mtoto kafa ndo likuume, wewe linakuhusu nini mtoto wako?
Kwa hiyo wewe ndugu zangu mimi likitokea tatizo ni mazamwamwa, hawana akili. Ila kwenu likitokea tatizo hata kama ni ndugu ambaye hata fahamiki, umjui, ukisikia tu unataka lisapotiwe haraka haraka hapo hapo inavyotakiwa. Kweli?
Sikiza nikwambie. Main point yako nimeielewa. Naomba uielewe na mimi main point yangu. Kuanzia leo sitaki utoe mguu wako ukaenda kwa huyo zamwamwa shetani. Ananipandisha mishetani yangu mimi saizi. Sitaki. Sitaki ukaonane na huyo ndugu yako. Sitaki.
Shapendeza mwenyewe.
Da, tayari. Yaani leo nimeamua niingie msikitini.
Leo msikiti kwa kweli unaweza ukabomoa.
So bomoke kwa nini?
Kuingia msikitini Ali?
Umeanza masiala yako.
Sijawahi kukuona Ali. Leo sijui kimekukuta kipi.
Ndo sasa nimeanza leo.
Basi
Mwenyewe tu Mwenyezi Mungu anijia, anza kuswali.
nakuombea uendelee hivyo hivyo kuswali mume wangu.
Sawa sawa.
Ila umependeza mume wangu, sio siri.
Kweli?
Yaani umewaka.
Yaani njiani naweza nikatongozwa hapa.
Ya, jiangalie. Hilo neno limeniuma
Basi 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 basi. Sasa hapa hivi hapa mbona vinanishinda kidogo? Nishikie kwanza, nishikie, nishikie. Nishikie, nishikie. Nini? Sasa mbona umetupa tasbihi chini? Hivi hujui thamani ya tasbihi? Wewe mwanamke, mbona unataka kunichafua? Nenda zangu kuswali msikitini unataka kunichafua tena? Yaani mimi sitaki ugomvi leo. Leo sitaki ugomvi. Ha, umetupa chini kwa nini? Dharau au bali?
Hapana mume wangu.
Yaani wewe mwanamke hata sijui umetoka kijiji gani wewe? Yaani bado una ushamba ushamba mwingi. Haya, umeangusha tasbihi kwa nini? Hebu iokote.
Ali, okota mwenyewe tafadhali.
Haya. Niokote mwenyewe? Umeangusha wewe, niokote mwenyewe tena mimi. Ha? Au unataka tubembelezane? Unataka nikubembeleze, si ndio? Sawa, ngoja nikubembeleze. Hey baby, kipenzi, mke wangu, nakuomba okota tasbihi. Wewe. Mbona tunashtuana tena? Hivi wewe una matatizo gani wewe? Au unataka mimi, yaani wewe unataka mimi niwe mkali mkali? Unataka niongee sana? Eti? Au unataka tuanze kupigana mangumi sasa hivi? Unataka ngumi? Ah, unalalamika mama, mimi sina mama.
Unaye mume wangu.
Ah, sasa shida nini?
Hapana Ali. Okota mwenyewe Ali tafadhali.
Ah, niokote mwenyewe. Hebu okota. Okota wewe. Mimi si okoti.
Hapana Ali, okota mwenyewe tafadhali.
Mbona unaniletea masinema wewe? Yaani unaniigizia hapa. Yaani una bahati sana wewe. Yaani una bahati leo na msikitini. Yaani una bahati sana wewe. Yaani nisingekuwa ninaelekea msikitini leo, pangechimbika. Yaani ningevuta bangi zangu hapa leo ni wewe. Ah, mbona mimi silalamiki? Mama!
Unaniletea masinema mimi? Mimi naenda zangu kuswali sasa hivi. Umesikia?
Sawa.
Umenisikia?
Nimekusikia mme wangu.
Na nikute chakula.
Sawa, utakikuta mme wangu.
Wewe mwanamke. Jamani. Mbona unapisa lakini? No, unajifotoa.
Nimemaliza kazi sasa, nikasema nafanya kazi gani? Bora na mimi nijitiktok huko.
Ndio.
Nilikuwa na rekodi hapo ka video kangu kamoja kakutupia TikTok.
Ndio. Mimi nakujua, mke wangu mimi nakupenda sana. Ndio maana juzi nikakununulia simu. Umeona? Sasa otea leo mimi nimekuja na nini?
Unaficha ficha.
Siangalie wewe otea.
Utaoteaje?
Unasikia? Sikia, sikia. Unasikia?
Yaani kwa jinsi huo mfuko ulivyolia, lazima utakuwa ni mfuko wa viatu.
Ah, sio viatu bwana. Wewe otea.
Kama sio viatu basi itakuwa ni nguo.
Ah! Umejuaje?
Nimepatia.
Umepatia.
Sasa najua kabisa viatu lazima utaweka kwenye mfuko na umenunua nguo mpya.
Nimekuletea kijola. Nimekununulia mke wangu mpya, hiyo mpya kabisa.
Ya kwangu?
Sikwambia nani tena? Nimekununulia mke wangu. Unaiona? Umeona? Ai.
Hey.
Mpya kabisa hiyo. Hiyo mpya.
Hey. Mambo si ndio haya?
Si unaona hata rangi yake?
Hey. Alafu saizi yangu kabisa.
Yaani rangi yake mnaendana kabisa, rangi yake kama wewe mwenyewe ulivyo.
Saizi yangu kabisa hii. Alafu maua yake mazuri.
Mimi wewe size yako sinaijua. Size yako mimi naijua. Ndio maana nikachagua hii.
Hii maua yake mazuri kweli.
Umeipenda lakini.
Eh.
Sasa unajua hii nimenunua hapo? Lile duka la nani yule mzee nani Msokonyole pale Malamba Mawili.
Kumbe huku lina chano.
Ndio nimenunua pale. Nzuri. Sababu hata matilio yake unaona matilio yake ngumu ngumu.
Kwa
Zinadumu hizi, zinadumu hizi.
Umesema kwa nani?
Kwa Msokonyole Malamba Mawili pale. Sana duka lile.
Ah, lile nalokaga mke wako. Kumbe anauza vijola pale.
Pale. Afu bei nzuri tu. Yaani material hii imetulia kabisa hii. Sasa hii sio unavaa mara kwa mara, unavaa ovyo ovyo.
Ah, ndavaa mara kwa mara.
Hii unavaa siku zile muhimu.
Kama mitoko mbalimbali.
Mimi nakupenda sana wewe mwanamke wewe. Mke wangu bana. Sasa mimi bana nimechoka. Jikoni pale umekaweka sawa?
Mimi chakula nimeshaandaa pale mezani. Sasa sijui utakula au utakula ndo ule.
Ngoja kwanza nile kwanza afu baadaye ndo nakula.
Ah.
Yaani mke wangu leo unataka kunilisha mchana mchana.
Basi tangulia. Sasa umeniletea zawadi tena na achaje?
Basi unalishaga usiku wewe. Tena kwa mbinde.
Lazima ule ndo ule.
Yaani leo unataka kunilisha mchana wa saa 7 za hizi.
Sema mimi hata wewe mimi unanijuaga muda wote tu na saa yote. Twende. Si umesema unakula kwanza ndo ule.
Nakula kwanza baadaye ndo nitakula.
Twende sasa tangulia.
Haya. Mimi sina kwambia.
Kwa maneno yako ukioga tu na una hamu zako ndo unakuwa na maneno matamu.
Sio hivyo. Unajua wewe mke wangu. Unaona? Afa ile mambo yako yani. Yaani mtoto wewe, ile mambo yako ile nyuma laini. Wewe unafundishwa na nani?
Bwana kama una nani basi mimi unanipotezea.
Sasa
Kama hutaki maana unaongea sana.
sogea huku sasa mke wangu, sogea huku, mbona sogea huko?
Haya unaongea nini mpaka unapoteza mchakato.
Sasa sogea basi, mbona umekaa mbali? Nataka unipe vitu laini. Hizo mikiki mikiki tu mpaka kitandani, lakini mbona kwa hivi mke wangu?
Unaongea sana.
Uwe romantiki.
Ndio mantiki hiyo.
Sogea basi karibu. Ngoja nivue shati. Ngoja nivue shati. Hii shati bwana. Nivue shati. Acha kwanza nivue shati. Hivi. Mbona ninusa? Jamani. Mbona ninusa? Wewe mwanamke. Sasa unaenda wapi? Mke wangu mbona lakini? Sasa mwanamke unaenda wapi wewe? Jamani. Huyu mwanamke mbona anaishi vituko?
Njoo basi. Yaani mpaka kitandani yani mikiki mikiki tu. Wakati kitandani ni sehemu ya kutulia na kupeana vitu. Namna hii kweli? Sasa sijui kaenda wapi. Mbona kaninusa?